Naam, ni mwendelezo wa mahojiano ya mechi ya leo. Mechi kati ya DRC Congo pamoja na Tanzania ni mechi muhimu sana kwa nchi zote mbili, ambapo kila nchi itahitaji kupata pointi tatu. Na leo hii kama tulivyoanza awali kwamba leo tuko katika eneo hili la mtaa wa Arsenal katika kibanda umiza hiki, na leo nimekutana na mwanadada mchambuzi wa soka ambaye yeye ataichambua kwa kina timu ya Tanzania vile vile timu ya DRC Congo ya Kijamhuri ya Congo ambayo leo hii itakuwa dimbani ndani ya dakika 90 ikimkaribisha Tanzania pale nchini Congo. Dada unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Halima Mbaraka, naishi katika mtaa wa Arsenal.
Naam, asante. Leo tuna mechi nzuri, mechi ambayo inategemewa na Watanzania wengi, mechi ambayo itatazamwa kwa shauku na mashabiki mbalimbali wa soka la hapa Tanzania. Naam, Taifa Stars leo itaingia ikiwa tayari imeshashinda mchezo wa nyuma dhidi ya Guinea. Je, unaona huu ni mwendelezo mzuri au leo kuna shida itatokea?
Kwa Tanzania ni mwendelezo mzuri sana kwa sababu Wakongo ni majirani zetu na tushakutana katika mechi kadhaa za nyuma. Kwa hiyo naiona mechi yetu leo ni mechi nzuri kwa watu wote kwa sababu pointi tatu zote ni muhimu kwa upande wetu.
Naam, kila timu inahitaji pointi tatu na Tanzania yenyewe tayari yuko nafasi ya pili na Kongo ukiangalia iko nafasi ya kwanza ikiwa ina alama 6, lakini Tanzania ina alama 4. Leo unaitakia nini timu yako ya taifa?
Timu yangu ya taifa naitakia ushindi wa pointi zote tatu. Alama 6-4 hatujaachana sana. Kwa hiyo nategemea ushindi mkubwa sana, matokeo mazuri kwa timu yangu na kikosi kizuri, wachezaji wangu ni wazuri. Kwa hiyo kila la heri.
Naam, mchezo uliopita kati ya Taifa Stars na Guinea, Tanzania iliibuka mshindi wa goli 2-1. Lakini ukitazama mchezo ule ulivyokuwa ni kwamba Taifa Stars wao walianza kwa morali iliyo chini, lakini baada ya kupata lile goli iliyofungwa na Faisal Salum na kumaliza kipindi cha kwanza 1-1 na hatimaye kuja kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Ni nini sasa unachokiona, aidha Tanzania inaenda kwa morali au ni mpango wa kocha?
Kila mechi na mpango wake. Kwa hiyo lazima timu ijilinde na kila kitu. Lazima isome mchezo then ijue ni jinsi gani ya kufanya. Kipindi cha kwanza kutoka 1-1 ulikuwa ni mchezo mzuri kwa sababu tuliona goli la Faisal lilikuwa goli zuri sana ambalo lilipa hamasa timu kwa ajili ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo pia naona watakuwa wanafanya vizuri na vizuri zaidi kwa sababu wanaelewa ni timu gani wanaenda kucheza nayo na pia ni wapo wapi. Kwa hiyo cha muhimu ni pointi tatu.
Asante. Tanzania imekuwa ikipoteza michezo mingi ya ugenini. Unadhani hasa ni sababu gani?
Mpira wa miguu ni matokeo. Kwa hiyo mpira ni dakika 90. Kufungwa, kupoteza, kugawana pointi ni moja katika matokeo. Kwa hiyo ni mchezo.
Ni mchezo. Naam, mchezo wa leo hii tutakuwa na Mbwana Ali Samatta. Samatta tulimkosa katika mechi iliyopita, lakini tulikuwa na ushindi. Unasemaje sasa kutokana na ujio huu wa Mbwana Ali Samatta?
Mbwana Ali Samatta ni mchezaji mzuri katika kikosi chetu cha Taifa Star. Kwa hiyo kukosekana katika mchezo na kupata matokeo ni na kuingia katika kikosi cha leo ni kuleta ile hamasa ya juu kabisa ili tuweze kupata pointi tatu katika mchezo huu. Ni mchezaji mzuri ambaye atafanya timu leo iweze kusonga mbele. Naamini hilo kupitia yeye.
Naam, tunaweza tukamkosa Novatus Dismas katika mchezo huu wa leo kutokana na matatizo ya kuumia. Pale manake tutakuwa na tatizo. Unahisi tutakuwa tuna tatizo kwenye safu ya ulinzi pale?
Hapana.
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 Unapendekeza labda tukimkosa sasa mshauri kocha, kwa mfano sasa tunamkosa Novatus Dismas siku ya leo, pale tunamuingiza nani? Eiza Zawadi Mauya au nani mwingine ambaye unaona akikaa pale tutakuwa kidogo tumejizatiti, tuko salama katika safu ya ulinzi?
Wachezaji ni wengi, walinzi ni wengi katika kikosi. Kwa hiyo yoyote mwalimu ambaye atamweka kwangu ni sawa. Muhimu mchezo uchezeke, tutoke na ushindi.
Na Tanzania imekuwa na madhaifu mbalimbali katika safu ya ushambuliaji pamoja na safu ya katikati kwa maana ya safu ya kiungo. Ushambuliaji ni kwamba pasi zinapatikana lakini hazimaliziwi vizuri. Unaafikiana na hili jambo?
Kuafikiana na hilo jambo ni sawa, pasi asifiki, lakini ni kitu ambacho wachezaji wengi wanayo kukihusiana na mchezo wa katikati. Pasi, kupiga pasi nini, ni ile hali ya mchezaji kupiga mahesabu kwa mwenzake kutoa pasi wakati mwenzake hayupo tayari. Unakuta pasi nyingine zinatakiwa ziende kwa mchezaji mwingine, mwingine hayupo tayari na mpira unapita. Kwa hiyo ni udhaifu mmoja wapo, lakini naamini kwa kikosi changu katikati tupo vizuri leo.
Na mashabiki wengi wa Tanzania wanasema kinachotuponza sisi ni kwamba tunachanganya wachezaji wengi ambao wanatoka nje ambao tayari wanakuwa katika mfumo tofauti na wachezaji ambao tuko nao hapa katika timu zetu za hapa ligi kwa maana ya NBC. Napozungumzia ni ngumu Zawadi Mauya kucheza pamoja na Novatus Dismas au tunaposema Mzize kucheza pamoja na Mbwana Ali Samatta. Ni kweli kuhusiana na hiki kitu au tu ni udhaifu fulani wa katika uchezaji?
Kabla timu haijaingia uwanjani, waga wanapewa kambi kwa ajili ya kujifunza nani nani ili kujuana vizuri. Kwa hiyo naamini ni moja tu ya changamoto ambazo huwa zinajitokeza, lakini sio kama mchezaji hawezi kucheza mchezaji mwingine, kwa sababu ni sawa sawa tu na mchezaji yule ambaye amemzoea na huyo ambaye amenini. Kwa hiyo ni ile mazoea bado hajajengwa sana, ikiwa kama ndio vile mnakutana wageni, lakini naamini wapo vizuri wote.
Naam, asante sana. Basi tuzungumzie sasa kwa upande wa ulinzi kwa maana ya walinzi, kipa, maana ya Tanzania One Aishi Manula anaweza pia leo akawa amejumlishwa katika mchezo huu na tumemwona Aishi Manula alikuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Je, wewe kama mshabiki na mzalendo wa Tanzania ni ungependekeza aanze kwamba kwa moyo wako wote kwamba Aishi Manula aanze golini pale?
Aishi Manula ni golikipa mzuri wa Tanzania na magolikipa wenzake wote ambao wanafuata. Tumeiona kazi yake ni nzuri, mdaka mishale ni mzuri tu, ana save nzuri. Kwa hiyo namwamini pia akiwa kama ni mmoja kwenye kikosi cha leo kuanza
Naam, asante sana. Kwa hiyo ni matumaini yako kwamba leo Tanzania atashinda mchezo huu.
kwa pointi zote tatu za kwetu.
Okay, asante sana. Ni mwanadada mchambuzi wa soka na anasema yeye tutegemee mambo mazuri ya Tanzania siku hii ya leo, kwamba yupo ugenini lakini ataibuka na ushindi wa pointi 3 ambazo watarudi nazo Tanzania kwa ajili ya kukabiliana naye DRC Congo akiwa hapa nyumbani. Asante sana, tuko katika matangazo haya ya moja kwa moja. Tuendelee kuchambua soka mpaka hapo tamati. Asante sana. Hii ni Kibanda Umiza TV. Asante sana.